Kila kitu kiko maji, ofisi, mashini na vifao na makonte, kila kitu na magari yenyewe yalikuwa uani, yote yote yako ndani ya maji.
Sasa
Hatuwezi hata kufika huko mpaka tutafute boti au mtumbwi ya kutufikisha huko ndani, lakini tumepata hasara kubwa sana.
Nita
Tatizo kubwa ni huyu mto, miaka 15 leo hawajaja kuuchimba kusudi matope yaliyokuwa yanakwenda ndani wakati wa Katunguru waweze kuchimba maji yaweze kupita. Sasa imeachiwa hivyo, leo maji yanakuwa yanakosa nafasi ya kupita kwa sababu ya hilo kosa likubwa. Hizi nyumba zote, fasi yote maji yanakwama ni kwa sababu ya huyu tu. Tumejaribu namna yote ya kuweza kuchimbisha huyu mto, lakini imeshindikana kabisa. Kwa hiyo tunapata hasara kubwa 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 sana, na hatujui bado hiyo miezi 2 ya kufata itakuwa aje. Kwa hiyo hatua za dharura zikishikwa itakuwa mzuri sana.
Nini?
Serikali tusaidie, ije ichimbishe huyu mto kusudi maji yaweze kutembea kwa urahisi.